Anataka kujiua pale. Na nilikuwa nimempigia hapo awali. Halo, Jen.
Yeah.
Uko mahali sasa unaweza ongea, si ndio? Pole sana tumechelewa kidogo. Na unaweza ongeza volume ya simu yako kidogo kwa sababu nakupata kwa umbali.
Nimeongeza,
Umeongeza, alafu uweke simu karibu na mdomo eh.
lakini usicheke sana juu napenda kucheka sana.
Oh, hiyo ni Ghost. Ghost anapenda kucheka sana. Kwa hivyo nitazima microphone yake usijali eh.
Ni sawa.
Sasa Jane, kwani nini imetokea? Nasikia tunataka kujiua jamani.
Mimi nimechoka na maisha.
Umechoka na maisha. Kwa nini jamani?
Mimi shida yangu ni mrefu, sijui kama nitaeleza yote kweli, lakini
Weka simu karibu na mdomo, sikupati vizuri.
hello,
Halo?
unanisikia?
Nakusikia lakini uko umbali kidogo.
Eh?
Oh, okay, nakupata. Ongeza volume, ongea kwa sauti eh.
Nimeongeza na kusikia.
Ah, okay. Kwa ufupi tu tuambie nini imetokea.
Mimi hello,
Nakupata.
mimi na mzee wangu kwa nyumba hatuelewani kabisa.
Amuelewani na mume wako kwa nyumba.
Tangu kazi yake iliharibika hatuelewani kabisa kabisa.
Tangu kazi yake haribike, alipoteza kazi.
Sasa hatuelewani kwa nyumba. Na mimi wakati hakuwa na kazi, wakati hawakuwa wanapata pesa, mimi nimemlipia nyumba, nimelipa nyumba mahali tunaishi na nimelea watoto, ninajua yeye yuko, lakini akipata kazi na yeye pia hatanisaidia. Nimelipa nyumba kwa miaka 2.5 namsaidia, lakini sasa imefika mahali anione kama mimi ni mtu kwake.
Akuoni kama wewe ni mke wake, anakudharau tuseme.
Ananidharau, hata nikimwongelesha kitu ananijibu vibaya. Nimeshindwa sasa, shida imetokea wapi? Hata kama mtu kuna stress ya kazi, hiyo kazi yako unaweza patia watu wako kwa nyumba, ama mnakaa chini mnaongea, kama kuna shida mahali mnatatua. Mimi kama nimesikia nasikia nimechoka kabisa kabisa kabisa, sijui nitafanya nini.
Umesikia umechoka na hujui utafanya nini.
Nimechoka kabisa.
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa miaka 9 sasa,
9 years eh?
9 years,
Mna watoto wangapi?
wawili.
Wawili eh? Na wewe una miaka mingapi?
28.
28 eh? Na yeye
Ako na 32.
32. Okay. Kwa hivyo vile kazi iliisha ndio shida ilianza, lakini hapo awali mlikuwa mnaishi vizuri bila kugombana.
Wakati shida ilianza 2014, wakati nilijifungua mtoto wangu wa pili, hapo ndio shida ilianzia. Sasa nimeshindwa kujua kulienda aje. Ilifika wakati akaanza kuniambia ati ni kama huyu mtoto mdogo si wangu. Sasa nikamuuliza, ukiniambia mtoto si wako unafikiria ni wa nani? Sasa hapo ndio shida ilianzia mpaka saa hizi.
Kwa hivyo anashuku huyo mtoto wa pili si wako.
Ni kama anashuku huyo mtoto si wake. Sasa anashindwa kuelewa shida iko wapi. Nikimuuliza kitu hataki kunijibu. Hata kama kuna shida, si watu wanakaa chini wanaongea wanaelewana, hata kama mtu umekosea mahali. Yaani tu aniambie mahali nimekosea, nijue ni wapi nimekosea na mimi nirekebishe.
Na bado mnaishi kwa nyumba moja?
Saa hizi tuko na yeye, na wakati alikuwa anaishi Nairobi hakuwa na pesa ya matumizi, nilikuwa namsaidia. Nilikuwa ninalipa rent na ninaishi, ninalipia watoto school fees, na yeye pia namsaidia.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mnaishi pamoja.
Tunaishi pamoja.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidia tumpigie simu ili muweze kuongea na muone kama mtaweza kurekebisha shida yenu eh?
Sijui shida iko wapi. Kama haitawezekana nijue venye nitafanya. Kwa juma imefikia nimetoka kabisa. Sasa hivi imefika mtoto mdogo, mtoto mkubwa ananiambia, "Ma'am, mimi kama hutanipeleka boarding, unipeleke kwa shule nikasomea huko." Sasa hivi asubuhi mtoto amelia nikimpeleka shule. Nimeshinda sasa ninaanzia wapi? Hapo zidi.
Okay, ukisema unaweza kosa kurudi huko unamaanisha labda unaenda nyumbani ama mambo gani tena?
Nitajua tu kwa sababu nimetoka kwa sababu unajua wakati unaishi na mtu na mtu hataki kukuelewa, mkae chini, kama kuna shida mahali mkae chini muongee, mtatue, muendelee na maisha. Utafanya nini? Unaweza fanya nini ingekuwa ni wewe? Mimi nimekaa nikimsaidia kwa hiyo miaka 2 yote, na anajua venye kazi yangu inafanya, nalipa nyumba zote, nalipia watoto skuli vitu na tunakula kwa nyumba. Na ninaelewa ni sawa, saa hizi hana kazi, lazima nimsaidie wakati hako na shida, lakini imefika saa hizi anioni kama mimi ni mtu kwake. Nikimweleza kitu ananijibu vibaya.
Halo.
Halo, nakusikia.
Usiku nimemwamsha, nimemwambia nataka tuongee na yeye, lakini hakunijibu hata kidogo. Nilimuuliza sasa unataka aje, shida iko wapi? Hakutaka kunijibu. Na hata ni venye nimeamka nimetoka kwa nyumba hakuniongelesha. Sasa sijui shida imetokea wapi.
Na hizi miaka 2 hajaweza kutafuta kazi nyingine?
Alikuwa na kazi lakini hawakuwa wanalipwa. Kazi yao ilikuwa na shida fulani lakini hawakuwa wanalipwa. Mimi nikaelewa ni mzee wangu, lazima nijikakamue nimsaidie kulipa hizo rent na nilishe watoto mpaka wakati hatapata kazi. Nilijua ni mzee wangu ninasaidia.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie tena eh? Usikate simu, shikilia kidogo tu nimpigie tena eh?
Sawa.
Okay, wacha nijaribu kupata bwana
Ulika. Wakati wote tunakosana kwa nyumba huwa nawaambia, ninawaambia tafadhali jaribu tuongee na yeye tuone mahali kuna shida tuelewane. Ni kama hapana shughuli. Sasa nitafanya nini sasa?
Hawana shughuli. Naomba baada ya hapo mpigie simu kwa sababu amesema yuko tayari kuongea lakini hataki kuongea hewani. Kwa hivyo naomba umpigie simu umuongee kwa sababu yuko tayari kuzungumza na wewe.
Unajua nilijaribu usiku, nilimwamsha nikamwambia nataka kuongea na wewe. Hakutaka kunijibu hata. Bibi, hiyo miaka yote mtu unateseka, unalipa nyumba, unalisha watoto, mtu haangalii haone unamsaidia. Juzi simu yake imeharibika, nikasema sitaki nione akiwa anakaa bila simu, bila kutafutiwa kazi na hako kwa nyumba hana simu. Nikatafuta pesa mimi mwenyewe nikambaia simu nikampa. Na ninajua akiwa pale, najua lazima nishughulike, kama ni chakula nijue chakula iko kwa nyumba watu wanakula. Simtegemee juu najua saizi hana kitu na najua wakati hakunayo ananisaidia. Kwa nini saizi imefika ameanza kufanya vitu kama hivi? Ni kama hanitaki ama ni watoto hataki.
Nakuelewa Jane, nakuelewa, pole sana, nakuelewa.
Nimeshindwa kuelewa. Kama anaona mimi nimekuwa mbaya kwake, fanya mimi nitoke na niko ready kutoka na naweza kosa kurudi kwa hiyo nyumba leo. Na nimefikia, nimechoka na sitaki kuongea tena na yeye.
Sasa hivi uko wapi?
Mimi nimetoka tu.
Au hutaki kutuambia bali uko?
Nimetoka tu. Nimetoka.
Okay, fanya hivi Jane, usiweke akili yako kwa mambo ya eti kujitoa uhai na mambo kama hayo, kwa sababu hizi ni shida ambazo kila mtu ama wengi wamepitia. Na hata sasa hivi nikifungua line hapa nipatie wanajambo nafasi waongee, utasikia kila mmoja kuna story tofauti, hata mbaya kushinda hata yako, na wameweza kujirekebisha pale.
Mimi yangu imekuwa too much. Mtoto wangu mkubwa leo amelia hakienda shule, ananiuliza aje.
No, don't worry Jane. Jane, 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 don't worry.
Siwezi ile mtoto wangu akilia akienda shule ananiambia nimpeleke boarding ama nimpeleke kwa shosho akakae huko. Akibaba na shida akingomaniza nikamkosea kitu. Mtoto wangu amelia asubuhi vibaya mpaka nikasikia vibaya sana.
Nakuelewa.
Ingekuwa nitafanya nini, nitaanzia wapi? Nimechoka.
Usikufe moyo.
Angekuwa mtu wa kunielewa, mimi nilimuelezea vizuri. Sasa hivi una vile ninashughulika. Na leo tafadhali, yaani kikakamia tu kupata hata kidogo. Na mimi mwenyewe nikamtafutia kazi, nikamwambia nimeambiwa kuna kazi mahali fulani, nipe makaratasi zako nipeleke. Alikataa, aliniambia eti sina saa hii, yenye niko nayo ni hiyo moja peke yake. Sasa mimi nitafanya nini? Ulipe school fees, ulipe rent, ulipe watoto kwa nyumba na hako, lakini hakuoni kama wewe ni mtu kwake. Ukimwonyesha kitu anakujibu vibaya. Sasa mimi nitafanya nini? Nitakaa hapo nikingoja nini? Nimetoka. Unashughulikia mtu lakini hakuoni kama wewe ni mtu kwake. Wakati alikuwa Nairobi nampigia simu, simu yangu anakosa kuchukua the whole night. Kumuuliza alikuwa shida iko wapi, nimekukosea wapi? Ati ngoja kidogo nitakupigia. Inakuwa hivyo, inakuwa final na hata kupigia tena kuuliza ulienda aje, ulikuwa unataka nini? Hata niuliza. Juzi tumekosana na brother yake tukiwa nyumbani. Kuna matanga ilikuwa kwao. Wazazi wangu hawakuweza kufika. Mama yangu alikuwa kazini mpaka Akakosa nafasi ya kufika. Brother yake alinisomea akiniambia eti kwa nini wazazi wako hawakukuja? Akaanza kuongea vibaya juu yangu, na yeye hako hawezi simama amwambie hapo unaongea vibaya kwa bibi yangu, na mimi sikukosea huyo kijana wao. Nasikia nimetoka ya kabisa.
Okay, Jane, fanya hivi eh? Wacha nipatie na jambo ya kupatia ushauri sasa hivi, na mimi pia baada ya kipindi nitakupigia simu tena, na pia nitajaribu kutafuta Ruben na niuongeleshe. Ni sawa?
Ni sawa, lakini yeye najua saizi anasikiza hayo yote.
Ungependa kumwambia nini maneno ya mwisho kama anakusikiza?
Mimi kama nilimkosea mahali haniambie na nijue ni wapi nilimkosea, nimuombe msamaha. Kwa nini watoto wangu wataseka hivyo na mimi pia ninateseka? Na kama sina, anajua kuna mtu mwingine anaweza nipatia pesa, ni yeye anaweza nipa. Kama sina kazi anajua nakaa tu hivyo, sina mtu mwingine anaweza ambia sasa nisaidie hapa. Na hata hakijua, hata kama ananifanyia madharau, malipo ni hapa hapa. Na mimi nimemsaidia ya kutosha. Kama imefika mimi hanioni kama mimi ni bibi yake, ni sawa. Yote ninamwachia Mungu. Siku moja Mungu hatanipanguza machozi yangu ninalia kwa saa hii juu yake. Akae hakijua hivyo. In case kama nitakosa kurudi kwake, hajue hiyo tu ndio imenitoa kwake.
Okay. Sawa basi, Bi Jane, washa redio yako, napatia una jambo nafasi ya kupatia ushauri, sawa?
Hizi niko mbali na redio, maybe yeye ndiye anaweza sikiza, mimi nishatoka. Nilikuwa niende kazini lakini nimeshindwa kwenda.
Wow. Pole sana Jane.
Asante.
Pole sana. Na tafadhali mahali popote ulipo, mimi naomba kama inawezekana, enda hata kwa rafiki yako utulie, na baadaye upigie huyu bwana Ruben simu na muongee. Na mimi pia baada hapa nataka kumpigia simu tena nimuongeleshe off air. Sawa?
Ni sawa.
Asante. Pole sana.
Asante sana, nimeshukuru.